Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Baba, ninakuabudu. Baba, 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 hey, Baba, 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 ninakuabudu.
Nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, mimi ni nani
nisikuabudu?
Oh, mimi ni nani Baba
nisikuabudu?
Mimi ni nani
nisikuabudu?
Mimi ni nani
nisikuabudu?
Baba, mimi ni nani Oh, mimi ni nani nisikuabudu?
nisikuabudu?
Baba, tena mahali palipo juu, asante kwa ajili ya kipindi cha jioni ya kwamba utakwenda kusema na mioyo yetu, utakwenda kusema na kila mmoja mmoja kwa lugha yake, utakwenda kusema na semina hii kwa jinsi ya tofauti katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya saa ya neno. Ujifunue Bwana na kujitukuza kwa sababu unastahili, katika jina lenye nguvu, lenye mamlaka. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Hebu uketi katika uwepo wa Bwana. Kuna kitu Mungu anakwenda kuachilia kwako, na ukuwe makini wakati Mungu anakwenda kuachilia, utaanza kuona breakthrough. Sema amen. Haleluya. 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 Hebu wageni waliokuja mpatieni vitu huku mbele. Njoni huko nyuma nyie, huku huku. Patieni watu wakuja huku mbele. Watoto wadogo wape watu wazima viti. Haleluya. Unajua siku ya kufinyiliwa kwa mtu ipo, lakini siku ya kufunguka kwa mtu kupo tu. Haleluya. Yaliyokula miaka yako lazima yatakuachia katika jina la Yesu. Yaliyozika jirani yako yatakuachia katika jina la Yesu. Sema wachawi fire. Pambana kuomba. Pambana kuomba. Acha kuangalia watu. Wao watakuzika, na wengine wanakuja kama Mtakatifu Yosefu. Kumbe oya, acha tu. Sio kaongea. Ongea baadaye. Tenga uhai wako na mfalme anayeua kwa upanga, asikutupe maiti katika makaburi ya watu wasio na mahusiano na Mungu aliye hai. Tenga uhai wako na mfalme anayeua kwa upanga, asikutupe maiti katika makaburi ya watu wasio na mahusiano na Mungu aliye hai. Yaani wanafanya sherehe kabla hujafa. Wanachukua maiti yako wanapeleka makaburini kwa watu wasiokuwa na vyeo. Wewe una cheo? Unaanza kushangaa ukiwa kazini mambo yako yanaanza kuharibika. Hivi mbona naona nimezikwa kwenye makaburi yaliyochakaa chakaa? Kuna makaburi ya matajiri, alafu kuna makaburi ya watu maskini. Kwenye makaburi ya watu maskini ndio anakupeleka humo humo kwenda kuzika. Mwingine anazikwa nyayo yake, mwingine kimvuli, mwingine kiatu, mwingine nywele. Wamekaa kwenye macho yako, wanaangalia utafanya kitu gani. Na siku hizi kuna watu wamejajaruka siku hizi. Mtu anamficha mtoto wake, anasoma we mpaka anaajiriwa, akija nyumbani ukimuuliza hesabu anakaa wapi? Hata mimi sijui, akimuuliza na akili yake mwenyewe. Hivi Pendo yuko wapi? Hata mimi sijui. Muulize na akili yake mwenyewe. Ah, niko tunafanya vibarua vibarua. Mwenzako ni meneja wa TANESCO, mwenzako wa kampuni wa pale Tours, wanafanya kazi, wamejenga huku Babati, wamejenga huku Loliondo, alafu anasema sio nyumba za kwao. Utashangaa tu mtu anaishi kwa siri na anafanikiwa kwa sababu akikwambia una roho mbaya kuliko shetani. Fanya hivi. Sema nipishe nipite. Nipishe nipite. Okay, jirani yako mwambie nipishe nipite. Nipishe nipite. Mwambie achia uhai wangu. Nimeainisha kufa.
Nimeainisha kufa.
Tenga uhai wako. Hata wakiandaa makaburi na kusakafia isikutishe. Mwambie sifi. Na ukiota kwenye ndoto wanakuzika tena, ni rafiki wa karibu, mwambie aha, nimesha kugundua. Shuka kitandani, patia kitanda likizo, kiliwe na baridi, vaa soksi, vaa suruali mbili na raba yako ya chumbani, chukua upanga, Kutembea, wanavyokushughulikia washughulikie na wao. Washughulikie na wao. Wamekuja kwa siri, waende nao kwa siri hivyo hivyo. Akikutokea live, mtokee live. Akikwambia baba nichukia, mwambie umejuaje wewe? Akikupa la kwake, mpe la kwake na yeye. Mwambie samahani kwa sasa. Sha kuchoka mwenzako. Yeremia 26 mstari wa 23. Yeremia 26 23. Rafiki yangu mmoja akaniambia, mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia siombe mwenyewe. Akaniambia napiga simu niombee. Najua kwa wakati fulani nikikwambia niombee nikata simu hutaniombea. Nikamwambia ni kweli. Wewe uwezekani mimi nikuombee wakati umelala kama kibudu fulani. Hapo shika simu tuombe hapo hapo wote wawili. Ukilala mimi nalala. Kaniambia sawa. Nikamwambia kesho nakuja Arusha, kwa hiyo tukutane Arusha kesho. Alipokuja Arusha, mhudumu saidia huyo mtoto. Alipokuja Arusha, mhudumu saidia mtoto. Alipokuja Arusha, tukaingia ofisini kwa mchungaji fulani rafiki yangu. Tukafanya maombi. Akamwambia uliwahi kuota umekufa? Akaniambia sio kidogo, sio mara moja. Tena wamenizungushia Marlboro, yale Marlboro ya zamani, Marlboro nyeusi nyeusi la zamani. Na kitambaa cheusi. Wakanizika nikiwa hai, nikamwambia jamani msinizike. Wakasema tunakuzika maana una kiburi cha hela. Maskini ya Mungu, nimenunua tu ka trekta kamoja. Ka trekta ikawa mgumzo. Na namjua huyo mtu. Nikamwambia sasa nikwambie kitu, wamejiunga na miungu ya kwenu. Na mimi leo nakuunganisha na Mungu na malaika. Tunakwenda mpaka hapo. Nikaandaa vijana wanne waliokula ugali. Nikamwambia kaa upande wako wa kulia na upande wa kushoto. Nikamwambia kaa hapo. Sasa mimi nikaongea kwa lugha ya macho au lugha ya vidole. Nikamwambia funga macho, nikamwambia hudumu sifunge macho. Mimi naongea nao. Nikamwambia kaa mmoja upande huu, kaa upande mmoja huu. Akiinuka mnamkamatia hapo chini. Mnachukua kiriku cha kiroho unamwekea juu yake. Asivunje viti vya watu. Kaanza kupita kwenye mistari. Pitisha kwenye mistari. Akasema, hey, huu ni mwaka wa pili tumeshazika miguu yake. Yaani tumemwekea mauti kidogo kidogo, mauti ya kifua, mauti ya figo, mauti ya ini, mauti ya macho. Yaani tumemzika kidogo kidogo. Yaani umeona siku hizi hapendezi. Hata akioga akijipaka mafuta utafikiri kwenye udongo. Tulimzika. Tuna makaburi yake matatu. Yeye, mke wake na mzaliwa wa kwanza. Alafu ni mtumishi wa Mungu. Nikasema imekuwaje mkamshika mtumishi wa Mungu? Akasema mtumishi wa Mungu tulipitia kwenye hasira na kiburi. Kwa hiyo ukiwa na hasira na kiburi ni mtumishi wa Mungu, jipange sawa sawa. Watakupuruni. Yaani ukiwaona wanakuletea hasira mwambie nimeshakujua wewe ni lapa la kulia lililoisha. Lapa la kulia. Fanya hivi. Shh. Akija kwako anakuletea majirinchi ya umbea, mwambie samahani, nimekula ugali wangu wa mboga na chai ya rangi, na chai kwa raha zangu. Kimbia kitandani ukalale. Funga mlango. Wasipate nafasi. Mwambie uchungu ukiisha njoo kesho. Alifunguliwa lakini ametapika vitu vya ajabu. Kumbe mwenzio usiku anashindwa kula, anasema kuna kiungulia kimeingia. Huu ni mwaka wa pili. Kumbe ni kwamba wanamlisha usiku nyama za watu. Wanampeleka makaburini, wamemchakaza vya kutosha. Alafu trekta linaharibika mara kwa mara, mara kwa mara. Akasema kazi yao, mtu akiwa na kiburi, wakijiunga wachawi wa Moshi, wachawi wa Manyara, wachawi wa Babati, wachawi wa nani, wa Mbeya, wachawi wa Tanga, wakishajiunga wale magwiji, wakija wanakung'oa. Na hawaji bila kujiunga na miungu ya kwenu, wanajiunga na mizimu ya kwenu. Ndio maana nakwambia mtu akikuuliza wewe ni nani, mimi ni fulani. Wewe ni wangapi kwa mama yako? Ah, mimi ni watatu. Hapo babangu ananipendaga. Inamhusu nini? Anaenda kujengea nyumba? Anaenda kujengea nyumba? Hapo ndo nakukamataga. Kwa hiyo jipange sawa sawa. Halo? Nisomee hicho kitabu mtumishi.
Yeremia 26 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, wakamtoa Uria katika Misri,
Linasema wakamtoa Uria katika Misri,
wakamleta kwa Yehoyakimu,
wakamleta kwa Yehoyakimu,
naye akamuua kwa upanga,
nao wakamuua kwa upanga,
akamtupa yule maiti katika makaburi ya watu wasio na cheo.
Sema tena Wakristo.
Wakamtupa katika makaburi ya watu wasio na cheo.
Rudia tena.
Wakamtupa katika makaburi ya watu wasio na cheo.
Ni leo nilikuwa naongea na mtu akaniambia yeye ameota amekatwa katwa mapanga, lakini panga moja lilipompiga likakatika hilo panga, lakini maeneo mengine amechanjwa kama 10 na upanga. Alafu wakamtupa kwenye jangwa, mahali ambapo hakuna maji wala hakuna upepo, ni joto. Halo? Halo? Umesikia? Wakamtupa kwenye makaburi ya watu wasiokuwa na cheo. Aliyetupwa ni nani? Ni mtu anaitwa nani? Nani? Uria. Sasa huo ndio Uria wa leo. Watakutupa kwenye makaburi ya watu wasiokuwa na cheo. Ndio ujue ujui. Ndio kazi walionao. Wakikuona umeng'aa kidogo wanakutupa makaburini. Wanakupiga mazongo yao. Yenyewe wamewashinda. Halo? Halo? Pambana utoke. Pambana utoke. Amen. Amen. Pambana utoke. Pambana utoke. Kama tu Uria peke yake kwenye Biblia imeonyeshwa kwamba ametupwa kwenye makaburi ya watu wasiokuwa na cheo. Je, ni wangapi hapo makaburini? Mwingine anaota amenyolewa nywele. Nywele ziko wapi? Makaburini. Zinafanya nini? Hatujui. Tumefunga akili yake. Kwa nini? Ana nyota sana huyu. Mlipata wapi? Tulimnyoa usiku akiwa amelala. Mwingine wakamtegea ameenda saluni, wakamnyapia, wakamchukua akiwa saluni. Hakikisha kwamba hakuna kitu chochote kitakachopotea hapa Sakala cha kwako. Iwe ni kuku mpaka kibobori kisipotee.
Amina.
Na ukiota usiku unazikwa, achia blanketi baki pembeni, amuka. Vaa suruali mbili. Shughulikia.
Amina.
Mamirau. Ushidase. Asante sana. Naelewa vizuri? Hata wakipambana wamefukua kwa sururu, maana siku hizi sio masururu wanafukua nayo, ni makucha marefu ya kisukule. Na leo misukule itakwenda kutoka makaburini katika jina la Yesu. Misukule lazima ufumuke katika jina la Yesu. Sema njoo. Njoo. Sema fire.
Fire.
Mtu anatembea kama msekule tu, msekule. Cha ajabu na mwinjilisti asubuhi ukiangalia mtu mkono anakuambia mikono yangu ni baridi, ni barafu imekupasua pasua. Sio barafu. Upo kazini mwenzako. Upo kazini. Ni kama hujajua tu. Mtumishi, nimeamka nimechoka. Niba mizigo, mgongo unaniuma jamani. Alikuwa anatumikishwa usiku kucha. Hata kama ni mzuri kama nini. Jiangalie vizuri, hebu jiangalie. Look your neighbor, angalia sura yako. Koko, angalia sura yako. Jiangalie. Waambie yeyote.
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 Anayenishughulikia.
Anayenishughulikia.
Leo.
Leo.
Ambia nakuja. Atajua ajui. Haleluya. Watabirie waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu. Narudia tena. Watabirie waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Na kusubiri uandike. Huwatabirie waambie Bwana Mungu hasema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, kutoka katika makaburi yenu. Enyi watu wangu. Yaani watu wako nao watoka kwenye makaburi, wana wako, vijana kwa mabinti. Naye atawapandisha kutoka nchi ya waliobarikiwa. Naye atawapandisha katika nchi ya waliobarikiwa. Kitabu cha Ezekieli 37 12. Ezekiel 37 mstari wa 12. Ezekiel 37 mstari wa 12. Fungua Ezekieli.
Neno la Mungu linasema, basi tabiri, waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Linasema, basi tabiri, waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika ardhi ya Israeli.
Mstari wa 13 mtumishi.
Unasemaje?
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu. Sema kufunua kaburi.
na nafunua kaburi.
Sema nafunua kaburi.
Nafunua kaburi.
Yesu, sauti ya mtu aliyekasirika. Twende tena, nafunua.
Nafunua kaburi.
Tulia maiki. Sema tena sauti ya watu wa Mungu aliye hai.
Nafunua kaburi.
Sasa unafunaje kaburi umeweka miguu namna hii, mwingine ameweka miguu namna hii. Unafunua kaburi ukiwa umekaa namna hii. Tena. Nafunua kaburi. Tena. Nafunua kaburi. Ya, kuna kitu gani kwenye hilo kaburi? Sema uchumi wangu. Sema uhai. Sema ndoa. Watoto. Uzao. Wana wa wana. Sema nafunua. Sema njooni. Ninyi misukule. Moto ulio hai. Sema chomoka. Kila aliyekufunikia humo ndani leo ninakutabiria lazima uchomoke katika jina la Yesu. Aliyezika uchumi wako lazima atakuachia katika jina la Yesu. Sema nitakushinda. Sema nitakushinda.
Yes.
Asante sana mama. Nipate hapo wanawake wenye vichaa kama huyu wa Yesu. Samuel wa kwanza 28. Samuel wa kwanza 28 1. Samuel wa kwanza 28 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Tutasoma kwa kurukaruka. Hivyo utakwenda kwanza mwenyewe baadaye usome. Samuel wa kwanza
Mstari wa kwanza. Samuel wa kwanza 28. Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanyika majeshi yao waende vitani, ili kupigana na Israeli.
Waende vitani Ili kupigana na Israeli.
Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami
Naye Akishi akamwambia Daudi, jua ya kwamba akao utatoka pamoja na mimi jeshini, Wewe na watu wako.
jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vyema sana utajua atakayoyatenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima.
Mlinda nini?
Kichwa changu daima.
Mlinda nini?
Kichwa changu daima.
Hebu sema mlinzi wa kichwa changu daima.
Mlinzi wa kichwa changu daima.
Sema tena.
Mlinzi wa kichwa changu daima.
Sema tena wewe mama na buluu.
Mlinzi wa kichwa changu daima.
Sema tena.
Mlinzi wa kichwa changu daima.
Sema malaika.
Malaika.
Utanilinda.
Utanilinda.
Popote.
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 Walipoketi.
Walipoketi.
Kwa siri.
Kwa siri.
E malaika.
E malaika.
Utakuwa mlinzi.
Utakuwa mlinzi
wa maisha yangu daima.
Maisha yangu daima.
Tuimbe ule wimbo anasema hivi. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tuanze wote, 1 2 3, start. Twende.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazame Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Swali, sema swalisha.
Swalisha.
Sasa mbona unakuwa ukitazama wewe? Amenena mwenyewe utaishi ukitazama. Wewe mbona naona unakuwa ukitazama? Mmoja aliniambia kama mtumishi, niombee roho yangu. Mimi sio Yesu. Mtumishi nakufa. Kwa nini? Hadi kuku wangu jana nimeota amekufa, alafu na mimi mchana nimelala nikaona ghafla ananizika. Yaani shimo limebaki. Nimeona mwenyewe. Nikamwambia amenena mwenyewe utaishi ukitazama. Haleluya.
Wa wema, nawe shika rafiki yangu, utaishi ukitazama, watakufa watakuacha wewe. Ukiwatuta watoto, waambie naomba, ni mambo moja sio na neno, waambie achia uhai wangu, waambie fire. Hautakufa ukitazama. Huyo aliyeshikilia mtoto wako leo hana pesa na yuko hapa, yuko hapa. Kibao kinageuka, kibano kinageuka. Alafu ana jina la Kristo, wengine wako wanakaa kuzimu. Mtumishi niombee, napambana na maisha yangu, wakati mwenyewe unapambana na maisha ya watu wengine. Unatoka mtoto wa mama mwingine yuko kazini, analetwa nyumbani kwa mauti uti, anataka kufa, alafu unasema nikuombee. Nikuombee kitu gani? Mimi ibada yangu nikikuombea kama una kitu, hakika haifiki kesho tu, nakwambia kama una kitu haifiki kesho. Alafu epuka vikao vya uongo vya kutafuta visa visivyokuwa na sababu. Acha.
Amina.
Mungu akaingia kwenye kikao hicho cha kwako. Kuna watu wengine asingekuwa na maisha marefu, lakini asante Yesu hashiriki utukufu wako wa kijinga.
Amina.
Wacha watu wengine wasome kwa raha zao. Hakuna aliyemfunga mwanao asipate kazi. Ukitaka na yeye apate kazi, tutamwombea. Mungu atampa kazi hata kama hajasoma.
Amen.
Tumeshaona watu wengi kule Arusha hawajasoma, lakini mtu ana saluni yake mpaka saluni 6. Unamchukia mtu mwingine, unamchukia ndio kwanza afi. Unamtupia asma afi. Unamtupia pressure hafi. Umefunga miguu yake hafi. Mishahara itapanda, atakuwa juu. Sema fire. Mwanamke mchawi usiishi.
Amina.
Hata ukinitazama hapo usiishi. Waache wengine waishi kwa raha zao. Wewe kama umelemewa na zigo lako, paki pembeni.
Amen.
Kuna ngoma moja, kaka mmoja wa Kimeru ameimba akasema, mama nsavi nchichi kutinywa mwana. Baba nampendaga. Siku moja akamwambia madhabahuni, ukiimba umbo tena tunakuchukua. Hata niache nivyo kwanza, alafu nitakutafsiria maana yake. Mama nsavi nchichi kutinywa mwananchi kabaramba kusule kali ka harusi kusule. Yani akipasua ambao unachukia, akifunga harusi unachukia, kala bodaboda kusule, akinua bodaboda unachukia. Mama nsavi numbo nchichi kutinywa. Mama mchawi, sema unataka kitu gani? Ana biashara yangu kusule, ana biashara yake unachukia. Yani wana hasara mwaka huu.
Amina.
Ilibarikiwa ile tumbo ambalo limenibeba kwa kweli. Halo. Nasema kwa kilugha kwecho iyale wefuko kina mama nsavi. Kushini yalo ala korute. Ni kule kwetu sio hamu. Halo. Sema pokea mshahara wako.
Kwa jina la Yesu.
Mmoja siku moja akawa kamatwa kwenye mashauri. Ni hapo mamkamata nani? Nilikuwa nampelekea mtumishi kitenge akashone shati, lakini nilipofika ile sema nikagundulika, nilitaka kumfunga ili asioe. Nikamwambia, hey, umechelewa. Umechelewa. Fanya namna hii. Sio hivi hivi hivi. Mwambie poza moto.
Poza moto.
Utakuchoma peke yako.
Utakuchoma peke yako.
Hiyo ni wengine ni vichawi mpaka vikiangalia vinaangalia hivi. Kama vinakuona kama vikuoni. Unajua asili ya komba? Komba anatembea usiku. Kula ndizi na ndivyo alivyo na wao. Ukimkuta usiku, usiku. Fuata mambo yako. Mambo yapi ni yafuate? Huna mshahara wowote. Kijana watu amefungua duka la sola, kafungua duka la vitu fulani fulani fulani, unamfuatilia. Eti mmoja akaenda kuchota udongo kwenye duka la mtu. Nikamwambia rudisha haraka. Rudisha. Akaniambia oh, udongo ni una kazi nao. Kazi gani mwanga mkubwa? Basi mtumishi aishe. Akaweka hapo. Ndio ujue ujui. Tutakushika mchana.
Amina.
Hello.
Makitashore. Haya, andika namba 4. Acha kuzika watu wengine. Nitazika uhai wake asiinuke tena. Hatainuka. Hatainuka. Yaani wewe acha. Andika namba 4. Mungu atawatoa katika makaburi yenu, mfahamu ya kuwa yeye ndiye Mungu atendaye haya kwa utukufu wake. Mungu atawatoa katika makaburi yenu, mfahamu ya kuwa yeye ndiye Mungu atendaye haya kwa utakatifu wake. Mungu atawatoa katika makaburi yenu, fahamu ya kuwa yeye ndiye Mungu atendaye haya kwa utakatifu wake. Mungu pekee ndiye atendaye haya tunayofanya hapa, peke yake ndiye anayefufua kazi yako. Hakuna mtu aliyezaliwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa kutokusudiwa. Mungu alikusudia azaliwe awe daktari. Leo ungeenda kutafuta nani kitasa cha nyumba cha kufungia nyumba yako, ungepata wapi kama hakuzaliwa huyo mtoto afungue duka? Leo mwanangu angekuja kusoma, singezaliwa mwalimu huyo. Leo ungenipata wapi kama mamangu angenitoaga? Unaua watu wengine wakiwa hai. Akiwa na kabiashara hutaki awe nayo. Mfano wa kwanza, andika makaburi yaliyomeza biashara. Kuna makaburi yaliyomeza biashara hapa Wasso, Loliondo, na ni vichawi mpaka vimechoka. Lakini leo utaachia biashara ya mtu katika jina la Yesu. Makaburi yaliyomeza kilimo. Namba 2, makaburi yaliyomeza kilimo. Ukashughulike kilimo cha mume wako na ushughulike na duka lako. Hata kama ni kijana uko hapa, nakwambia hivi, lazima uinuke. Cruiser ni haki yako ununue. Land Rover ni kazi yako ununue. Matrekta ni kazi yako ununue. Nyumba za kupanga ni kazi yako ujenge. Sema amina kama una hasira na shetani. Amen. Sema amina ya ugali. Sema amina ya Yesu kama una hasira naye. Amen. Namba 3. Mfano wa 3, ufugaji. Mfano wa 4, bidii na muda wa mtu. Namba 4, bidii na muda wa mtu. Wanazika muda, muda. Ndio maana mtu mwingine ana biashara nzuri, lakini ukimwambia njoo dukani, anakwambia najisikia vibaya, nitakuja wakati nishajisikia vizuri. Unajua huyo ameshakamatwa. Muda umeshazikwa. Ezekiel 37 mstari wa 13. Utakwenda kusoma peke yako hiyo. Ezekiel 37 mstari wa 13. Pambana, ninakufundisha uyafahamu haya. Hapa ndio nazungumzia swali ambalo nimeulizwa juzi kwamba biashara yangu inakufa. Dada mmoja amefungua saluni. Baada ya kufungua saluni, rafiki aliyemfundisha kazi ndiye aliyemuulia saluni yake. Na amechukua tu nywele za watu, akachukua na udongo pale, akakwenda kuzika. Alifunga saluni akarudi nyumbani. Yaani akiingia tu saluni kusuka watu, ni pumu ya ghafla inamuingia. Akaambiwa sasa wewe, yale maarufu maarufu ya mafuta, mafuta, mafuta uyaache. Kuanzia leo acha. Hata kama umeshaisha kufanya kazi yako, uliahirisha, leo ninakuamuru katika jina la Yesu, rudi ukafungue biashara yako.
Amen.
Rudi ukafungue biashara yako.
Amen.
Mwingine amekamatwa akasema tumeiba patasi na KK, si ndio wanasema eh? Patasi KK. Sasa sijui KK kwa wale mafundi wa kuona ni kitu gani? Ile drill eh? Mimi sijui hiyo. Wanajua mafundi bwana. Mimi sio fundi. Mimi ni fundi wa kurarua na kushona. Mimi nashona nguo na roho za watu. Wakamuibia KK. Hey, wakamuibia na sijui ni patasi, sijui kuna patasi. Patasi na KK. Na lile kitu la kuranda mbao, lile lisukumio, kinaitwaje? Randa hiyo hiyo. Na Yesu ni fundi randa, leo lazima atamranda mtu leo. Hata Halo.
Halo.
Ili tupate shape, maana kuna watu wengine wameibiwa mpaka na shape. Ulikuwa namba 8, umekuwa namba 9.
Ulikuwa namba 1, umekuwa namba 7, umeinama namna hivi. Lazima tukurande upate shape.
Amen.
Umepeleka wapi? Makaburini asifanikiwe. Umezika wapi? Karibu na choo. Nakwambia mwinjilisti, misukule wengi wanakaa chooni. Chooni. Ndio maana ukimpeleka mtoto shuleni, hataki shuleni, anaenda kujifungia bafuni au chooni. Alafu anafanya maji fyalo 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 fyalo. Ukifikiri mtu anaoga kumbe haogi, muda uende. Ni kamsukule tu fulani kametengenezwa hapo. Kamsukule. Lakini leo lazima atakuachia katika jina la Yesu. Watakuachia katika jina la Yesu. Wataachia elimu ya wanao. Wataachia biashara ya babu. Wataachia kazi ya mama. Wataachia ndoa yako. Sema fire. Wewe ni nani? Mimi ni dada yake. Sitaki afanikiwe kabisa, maana watoto wake ana akili. Nimemfilisi mpaka akakosa ada ya kusomesha watoto. Dada yako wa kuzaliwa naye, dada toka nitoke. Mnyang'anyana ziwa. Nakwambia shetani ni mbwa mwoga asiyekuwa na meno. Geukia jirani yako. Mwambie jirani, wewe rafiki yangu, nakupenda. Mwangalie, mwambie nani? Ila kuna mwimbaji wa dunia aliimba akasema kikulacho ki nguoni mwako.
Yes.
Rafiki yako ndiye adui Anacheka na wewe, anakula nawe, lakini kwa mwenzako anakuonea gelelelele, si gelelelele.
yako.
Anakuona nini? Si gelelele, mimi sijui. Mamangu hajanifunza Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Huyu anakuambia jamani, mama Shabani, yeye anakuambia siku hizi umependeza, hebu kiatu chako mwambie nenda sokoni kanunue. Mama mmoja aligawa kiatu, mwinjilisti aligawa kiatu. Baada ya siku zijazo mguu kaanza kutembea namna hii, hivi namna hii. Hawaoni huruma, wanakusokota. Amekuja kuombewa, unamuuliza wewe nani? Na yuko hapo. Mtumishi msaidie rafiki yangu jamani, anakufa. Anakufa wakati yeye anakusokota. Unajua mchungaji kaanza kufanya hicho kiatu. Akasokota kiatu namna hii. Akafunga na waya. Akatundika mahali. Kwa hiyo akahesabia baada ya miezi miwili mguu umeshakaa namna hii. Alafu rafiki yuko hapo. Amemleta mtu kwenye maombi. Mwambie rafiki yangu, jamani rafiki yangu anateseka jamani. Nikamwambia, tulia. Huko hospitalini hapa, mimi ndo daktari wa zamu sasa. Nipe nifanye kazi. Oh, naonaga huruma kwa kweli. Mtumishi msaidie. Ngoja hata mama tulia. Hata mimi ni mama jamani. Na mimi na uchungu wa mtoto jamani. Mimi ni mama pia. Nacha nimhudumie. Wewe tulia. Ngoja nimshike. Ah, usimshike wewe tulia. Nimeshaanza kumuhisi kwamba hapa kuna mchezo. Nikamwambia kaa pembeni. Nikamwambia sema wewe nani? Taja. Wewe baba, mfungue tu rafiki yangu baba, naambia kama mama tulia, acha kelele. Usisumbue, sitaki kelele yako. Tulia mama, tulia. Mwenzako anafunguliwa. Wewe nani? Mshike. Amechukua nini? Ameweka wapi? Chooni, chooni. Amefanyaje? Amefunga na waya. Mguu. Nakwambia utaumbuka saa 6. Usipoacha. Usipoacha utajua hujui. Wewe kanisani mama mtakatifu. Bwana asifiwe mwinjilisti. Mafuriko yanakuja. Mafuriko yanakuja. Mafuriko yanakuja. Nikamwambia mama, hebu niambie mwenzako umefanyaje? Sijui. Akasema anajua, amechukua kiatu chake. Akavaa siku moja, siku ya pili akakuta pale nje kimefuliwa kimeanikwa, akakiiba saa 6, kipo chooni kwake. Akasema nipe namba mtoto wako nipige simu. Nikapiga simu, kiatu kikaletwa.
Kimefungiwa waya. Nikamwambia nini? Ni bahati mbaya tu, utakuta sio mimi nimefunga, ni watoto. Nikamwambia kwa vile nakustiriwa ni mama yangu, wewe acha mambo hayo, fungua. Hapo mguu karudi sehemu yake, kwa sababu kile kiatu kimefunguliwa. Na kuambia aliyekufunga usitoke hapa, burudoza linashuka, makaburi yanapasuka, unachomoka jumla jumla. Sema amen.
Yes.
Mwenzako uko salama? Hawajakufunga na nini? Mmoja ameniambia mtumishi acha, mtumishi acha. Siachi. Siachi. Na wengine anafunga ngudo hivi ili mtumishi asiseme. Wamechukua sketi ya mtu umekwenda kuweka makaburini. Hiyo sketi itakutafuna na uzao wako ni chungu. Nakuona eti. Nakuona. Unafunga watu. Mtu unaishi miaka mingapi? Ukifika miaka 70 yenyewe umeanza kuzeeka. Alafu unamsindikiza mwenzako na mateke ya uchawi wako. Ndio kwanza afi mwaka huu basi. Afi. Na shamba upati, mume wake umpati, mtoto wake umpati, na kila upati, na nani na nani upati, na upati, na ile ingine ingine, na ile ingine imekwisha.
Yes.
Nakwambia hapa Sakala, hii nikitoka hapa nakuja mwingine.
Amen. Amen.
Nikitoka naenda Loliondo.
Karibu sana.
Nikitoka naenda Soitsambu. Naenda Malambo. Naomba kibano baki eleweke. Muache. Na ukiendelea kumfunga mtu asipate kazi, na kunyang'anya kibali chako nampa yeye, alafu chako kibali nakupa wewe.
Yes.
Mtu mmoja amemfungia mume wa mtu miaka 7 nje. Mama akazaa mtoto mmoja tu. Toka mume ameondoka akiwa na miaka 7. Mtoto leo yuko la kwanza, hayupo nyumbani. Anasema anahangaika tu huyu. Huyu hawezi kuja. Maana ana kiburi sana. Ulifahamuje kama mwenzako ana kiburi kama sio umemsindikiza mume wake? Ulifahamuje? Mwingine mama mmoja amezaa mtoto wa kiume mmoja tu, anafanya kazi. Yupo Shinyanga. Ni muuza madini. Kamfuatilia mtumishi, kachukua shilingi 20,000. 20 kamfungia porini mtoto. Mama akimpigia simu, masa usinisumbue sumbue, nimechoka na wewe. Usinisumbue sumbue. Na mwanzoni kamjenga mama yake nyumba, kamfungulia biashara, kamjenga dada yake fremu, kamfungulia biashara. Alipogundua rafiki yake, akamwambia nitakupepeta. Hakuonekana nyumbani. Mama anateseka, anaumwa moyo. Na unajua vile mtoto anavyouma. Mtoto anavyouma. Kamfungia porini. Alafu yuko hapa ananiangalia kama ananijua, ananijua. Niruke sasa hivi. Nikanyage vichwa. Yuko pale. Pale. Sema fire. Fire. Kama ni mama yako? Fire. Kama ni shangazi? Fire. Kama ni wewe mwenyewe?
Fire.
Kama yuko hapo?
Fire.
Kama anafunga kijana wako?
Fire.
Amekuibia mume?
Fire.
Amekuibia mke?
Fire.
Anakurogea watoto?
Fire.
Kama ni sasa hivi?
Fire.
Na leo?
Fire.
Mwambie eh.
Yes.
Sasa mimi lakini nimesema ni wewe umesema. Jipange sawa sawa. Wapo kazini, wanapambana na watoto wengine. Kabinti kamoja kamefunguliwa, wewe nani? Sinoki, wewe nani? Nasubuku. Na kweli Nosubuku kweli. Nosubuku amekaa kwenye mwili wa mtoto wa mwingine. Kwa nini? Watoto wake wana akili sana. Umeweka wapi? Kwenye shimo. Kwani shimo linakaa wapi? Linakaa mbinguni, linakaa ardhini? Mimi ni mwalimu na ni mtumishi wa Mungu. Ninakuonya mwanamke ulioko hapa.
Amen.
Mwanaume uliyejiunga na nguvu za giza.
Amen.
Ninakuonya kwa jina la Yesu. Uache mara moja katika jina la Yesu. Hautabakia salama katika jina la Yesu. Mbingu zitakushambulia katika jina la Yesu. Wewe unayefunga wasifunguliwe, sema fire.
Yes.
Si tumalize sasa eh? Bado eh? Okay, ngoja tumalizie. Namba 5. Yesu aliwafundisha Mafarisayo ama hao wachawi.
Na makaburi yao kwa lugha nyingine. Yesu aliwafundisha Mafarisayo na makaburi kwa lugha yao nyingine, wanaojidai ya kuwa kila jambo wanalifahamu kama mifupa ya wafu na uchafu wote. I repeat again. Yesu aliwafundisha Mafarisayo na makaburi, yani watafundisha na mashimo yao, yani hayo mashimo yataongea juu yao, yatawaongelesha. Yesu aliwafundisha Mafarisayo na makaburi yao kwa lugha yao nyingine, wanaojidai kuwa kila jambo wanalifahamu kama mifupa ya wafu na uchafu wote. Moja, mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza, alifundisha kuhusu lugha ya mficho, miaka iliyofichwa, miaka iliyofichwa. Huyo anajidai anaelewa kitu kuliko mwingine, maana yake ameokoka akapitiliza kuliko Yesu. Haleluya. Namba mbili, tufahamu maandiko zaidi ya hayo, ama zaidi yako hiyo, ama tunafahamu maandiko zaidi yako. Ukiwaambia habari ya wokovu wanakuambia tunafahamu maandiko zaidi yako. Hao wachawi hao, tunafahamu maandiko. Hiyo ni uongo, wanatudanganya tu. Wanataka sadaka zetu. Sitaki sadaka yako. Usiponipa wewe, yupo mtu mmoja pale Arusha. Atatuma ndege, nashukia pale Wasso. Niki kama popo. Halo. Hata usiponiwezesha, nitaondoka tu na nitakwenda kila mahali, maadamu Mungu amekubali na amekusudia. Halo? Halo? Mathayo 23:27. Mwingine afungue Mathayo 23:29. Mwingine Luka 11:41. Mathayo 23:27.
Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri,
kwa nje yaonekana ni mazuri sana,
bali ndani yamejaa mifupa ya wafu,
bali ndani yamejaa mifupa ya watu waliokufa, hao wachawi hao.
na uchafu wote.
Umeelewa? Umeelewa? Ole wenu, ole wenu. Saa inakuja utajua hujui. Ndio maana kuna mtu mwingine anakuta njiani, jamani, Mama Pamela nisaidie, nakufa. Oi, una shida gani? Nasikia kichomi. Oi, ulikuwa jana wapi? Nilikuwa nimekaa hapo nje tu na kesha. Sio alikuwa anakesha, alikuwa yuko uchi kwenye nyumba za watu.
Amen.
Yupo Wasso. Alafu sijui nani anawalipaga. Mmoja akakamatwa akasema kwamba hivi haujui ungo wetu ni wa gharama? Eh? Ni zaidi ya magharama. Kwa hiyo tumetumwa hapo kuja kukamata watumishi na watu wasifunguliwe. Kwa hiyo ili ungo ni la gharama. Madamu ya watu na wako hapa. Lakini nakwambia hilo kaburi litakumeza leo. Hilo shimo litakumeza leo peke yako. Sema toka. Toka. Toka.
Amen.
Kitabu kingine cha Mathayo 23:29.
Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo na wanafiki,
kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara na ya wenye haki.
Umesikia? Mnapamba makaburi ya manabii na kuyapamba na kufanyaje?
Na kuyapamba.
Na kuyapamba na kufanyaje tena?
Maziara ya wenye haki.
Maziara ya wenye haki. Kumbe kuna mwenye haki mwenye ziara, eh? Mwenye maziara, eh? Kumbe kuna, hebu rudia tena. Repeat again. Nataka nipate
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki.
Umesikia? Umesikia? Mtu akifa hata kama haji kanisani, wanakwenda kwake, wengine wanaomboleza uongo na kwenda kujitupa na kujizimia uongo na kweli, tukusugulia mafuta ya taa na sukari na chumvi humo humo, tutakusugulia humo humo, Jamani, alikuwa mtu wa watu, ulimjulia wapi wewe muongo? Ulimjulia wapi? Jamani, aliokoa huu mji jamani, amebadilisha mji. Oh, kwani Mungu amemchukua? Unataka mchukue nani? Basi akuchukue wewe. Ujue ujui. Hello? Hao Mafarisayo wanaopamba makaburi ya manabii, makaburi ya uongo. Acha. Kazi ya Mungu haina makosa. Lakini kama ni mwanadamu, subiri upako unaokuja. Kitabu cha Luka 11:14. Tumalizie habari ya makaburi.
Luka 11:14. Naye alikuwa akitoa 44.
44. 11:44.
Ole wenu Mafarisayo.
Ole wenu Mafarisayo. Repeat again.
Ole wenu Mafarisayo.
Ole wenu Mafarisayo.
Kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi.
Mapenda kukaa mbele katika masinagogi, mbele ya makanisa.
Na kusalimiwa masokoni.
Na kusalimiwa masokoni, watakatifu waongo. Ole wenu. Ninyi mwajile mko vizuri, kumbe mko vibaya. Kanisa la Mungu limekufa kwa ajili yenu. Watumishi wa Mungu hawana nguvu ya kutosha kuhudumia kanisa kwa sababu yenu. Mmehakikisha kwamba hakuna chema kitakachozaliwa. Ole wako Mfarisayo, ole wako mchawi, ole wako mganga.
Yes.
Pigo lifurikalo litashuka. Litakaposhuka litakupasua vipande vipande. Hautaliliwa. Radi itashuka, itakuramba kama moto urambavyo kuni. Radi itashuka, ushuhuda wako utapotea, historia yako itapotea. Sema fire.
Yes.
Na wengine wamekaa hapa si wachawi lakini washirikina. Wanajaribu jaribu. Unajaribu kusaidia nini sasa jamani? Hivi inakusaidia nini? Yaani mtu akikaa kanisani, asubuhi tukaa na mtu anakaa namna hii. Ati mwinjilisti, kuna mtu anakaa namna hii, sio hekima, anaficha kombora. Hey. Wacha kidogo nitembelee yule mama pale nimuulize anaficha kitu gani? Ama niishie hapa. Nije. Mama mmoja ameniambia acha tu. Niende. Amekaa kama bosi anayepokea hela. Mwambie fire! Mwanangu, mwambie fire. Tuko busy kama saa ukutani. Hello. Mwambie nitakung'oa leo. Nitakung'oa leo. Kwenye maisha yangu, kwenye uhai wangu, kwenye ndoa yangu, nitakung'oa. Nitakung'oa. Kwenye macho yangu, nitakung'oa. Fire! Fire!
Fire!
Mwambie leo nakufuata nyumbani, nakufuata nyumbani kwako. Kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Mwingine akamwekea tandububu kwenye macho, mwingine moshi kwenye macho, mwingine pua zake zikazibwa. Hajui kitu kizuri kinachonukia harufu nzuri na kinanukia harufu mbaya. Hajui. Yaani pua zinaziba masaa yote. Hiyo pamba tunakuzibua nayo ichomoke, alafu tukishachomoa tunamwekea yeye. Halo? Hello. Ukiona habari. Weka mikono hivi. Ukiona habari. Haya, tikisa mwili. Tikisa. Tikisa baba. Simama. Mpiga gita na kinanda simama, unipigie kinanda sasa. Niimbe kidogo. Tuingie kwenye eneo la kufungua makaburi. Lazima ufumue. Hapa nakaa mpaka siku nasema yeye naondoka nimeridhika. Wengine hawataki niseme nani? Hawataki. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise Jesus. Amen. Sasa nataka kila mtu azame rohoni. Sema rohoni. Rohoni. Wahudumu siruhusu mtu kutoka nje, akaa huko ndani. Mtu akaa hapa mlangoni. Weka mikono yako juu. Wewe mtoto, unaenda wapi? Hallelujah. Amen. Piga gitaa, kumuta gitaa.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, simama. Shika maiki.
Simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba.
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Ya maisha yangu nitetee tena Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, mwambie simama.
Simama mwenyewe Bwana. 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 Simama mwenyewe Bwana.
Anitetee katikati ya mapito, simama mwenyewe Bwana, fungua maisha yangu, simama.
Simama mwenyewe Bwana. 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 Simama mwenyewe Bwana.
Mama,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Baba, simama.
Simama mwenyewe Bwana. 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 Simama mwenyewe Bwana.
Simama Baba,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, mwambie simama.
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Weka mikono yako juu. Kila mwenye pumzi na atamani kufungua kinywa chake, usikubali kuishi hayo maisha unayoyaishi. Si Mungu amekusudia uishi katika maisha ya magonjwa. Si Mungu amekusudia kuishi maisha ya kufinyiliwa, maisha ya mateso.
Walihakikisha ya kwamba hapo ulipo hautoki. Lakini nasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba utakapokubali hayo makaburi yaliyomeza ndoa, hayo makaburi yaliyomeza uhai wako, hayo makaburi yaliyomeza uchumi, hayo makaburi yaliyomeza ujana wako ama wazao watoto wako, Yesu anakwenda kuyapasua. Fungua tu moyo wako, mpe Yesu nafasi, ruhusu Yesu apite peke yake, maana kuna pigo lifurikalo litakaloshuka, likishuka lipate mahali pa kupita. Yeyote aliyekaa juu ya kichwa chako, aliyekaa kwenye uzao wako, lazima atakuachia. Mruhusu tu Yesu. Weka mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Sema Yesu. Yesu.
Yesu, Nimefungua moyo wangu.
nimefungua moyo wangu. Ninakutamani.
Ninakutamani.
Unifungue tena.
Unifungue tena.
Ndani ya makaburi.
Ndani ya makaburi.
Kwenye vibuyu.
Kwenye vibuyu.
Kwenye madumu.
Kwenye madumu.
Ndani ya mashimo.
Ndani ya mashimo.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Njoo nitoe.
Njoo nitoe.
Toa biashara yangu.
Toa biashara.
Toa ndoa yangu.
Toa ndoa yangu.
Toa maisha yangu.
Maisha yangu.
Yeyote aliyenifunga kwa kamba za katani, aliyenifunga kwa kamba za kichawi, aliyechukua nguo, aliyeniibia pete akazika, aliyenipa chakula, Yesu, njoo nitoe, njoo nitoe, njoo nitoe, njoo nitoe, njoo nitoe, popote nilipowekwa, vitu vyangu vimehifadhiwa, vifaa vya kazi, huduma yangu, fukua Yesu, fukua Yesu, fukua Yesu, chochote chochote kilichofanyika kwa siri, wenda wanajua kama hawajui, wamenifunga miaka yote, leo nifukue, leo nifukue, leo nifukue kwenye makaburi yao, nitoe, toka, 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 pasuka, kwenye makaburi, toa ndoa yangu, pasuka, kwenye mashimo ya choo, bafuni, toka, shimo la mchwa, natoka, toka, toka, ndoa yangu naitoa, sauti, naitoa, naitoa, nachomoka, mimi na uzao wangu, wameiba kitovu, wameiba nguo, nguo za kitoto, wameiba madaftari, vitabu, kalamu, penseli, nywele za kichwa, za nyonga, rudisha, pasuka, pasuka, achia.
Yeyote aliyenifunga katani, aliyenifunga kichawi, aliyechukua nguo, akazika, aliyenipa chakula, Yesu, njoo nitoe, njoo nitoe, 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 popote nilipowekwa, vitu vyangu vimehifadhiwa, vifaa vya kazi, huduma yangu, fukua Yesu, fukua Yesu, chochote kilichofanyika kwa siri, wanajua, kama hawajui, wamenifunga miaka yote, leo nifukue, leo nifukue, nifukue makaburi yao, toka, pasuka, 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 toka, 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 naitoa, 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 nachomoka, kila uzao wangu, wameiba kitovu, wameiba nguo, za kitoto, vitabu, rudisha, pasuka, pasuka, Achia.
Watu mikono yako juu, lazima utapike. Kila aliyekulisha, aliyefunga tumbo lako, malaika anapita. Yupo malaika anatiba visima, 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 visima vya maji machafu. Aliyefunga maisha yako, tapika, tapika tapika, naachilia kichefuchefu, sukule popote ulipo, roho ya usukule, roho ya usukule, tapika, tapika, njoo makaburini, chomoka.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ikapandishe vyakula vyote vya kipepo, vyakula vyote vya kichawi vipandishwe kwa mafuriko ya damu ya Yesu, mafuriko ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa, tunabomoa makaburi yote walioficha kwa siri kwenye nyumba zao, kwenye mashamba, kwenye makaburi, makaburi ya mjini, makaburi ya vijijini. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunang'oa nafsi zote zilizokamatwa kwenye makaburi katika jina la Yesu Kristo.
Kamata malaika, kamata, kamata, omba, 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 vuruga, vuruga, alika malaika,
Malaika wa Bwana, shuka, kamata, kamata, Tunawafyeka, tunawafyeka, tunawafyeka. Malaika mkuu, shuka kwenye makaburi yote yaliyoko Wasso, yaliyoko Loliondo, yaliyoko Sakalai, kwenye majumba ya watu, yaliyoko mjini, kwenye miji mikubwa, yaliyoko maporini, yaliyoko njia panda, kwenye nyumba za waganga, kwenye nyumba za wachawi. Ninawaagiza yenye malaika, shuka kwenye haya makaburi, pasua, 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 pasua makaburi yote yaliyokamata watoto wetu, yaliyokamata watoto wetu, tunapeleka moto, tunawapelekea moto hawa walinzi wanaolinda makaburi, tunawapelekea moto hawa walinzi wanaolinda makaburi, wateketea, teketea, waliokamata nyumba zetu, waliokamata nyota zetu, waliokamata watoto wetu, waliokamata ndugu zetu, wakawabebesha ulevi, tunawakamata, tunawanyang'anya huo ulevi kwa jina la Yesu Kristo. Tunawarudishia wachawi na familia zao na watu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya magonjwa, magonjwa ya mauti, mauti kwenye biashara, mauti kwenye miili yetu, mauti.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.